Mwananchi ana jukumu la kufanya ili kuhakikisha kuwa nafasi nyingi za kazi zimebuniwa. Wananchi ambao hawajafanikiwa kupata ajira katika mashirika mbalimbali wanafaa kupewa mkopo na serikali utakaokuwa mtaji wa kuanzisha biashara. Bila shaka, wapo wananchi walio na ujuzi wa kuendeleza biashara ila wanachokosa ni mtaji wa kuanzisha biashara yenyewe. Mikopo hii ikitolewa pamoja na riba ya nchi, walio na uwezo wa kujiajiri kwa kufanya biashara ndogondogo kama vile uchuuzi, ususi na hata useremala wataweza kujifungulia riziki na kuwaajiri wananchi wengine wasiojua lolote kwenye masuala ya biashara. Aidha, serikali pamoja na wawekezaji wa humu nchini pasipo na kujenga viwanda vitakavyozalisha mali, tutazidi kununua bidhaa kutoka mataifa yaliyoendelea. Iwapo serikali na wawekezaji watawekeza kwa viwanda humu nchini, basi wananchi watapata ajira aina ainati kama vile za uhandisi, usafirishaji wa mali ghafi yanayotumiwa viwandani, upakiaji wa bidhaa na kazi nyinginezo nyingi. Bidhaa kutoka viwanda hivi pia zinaweza kuuzwa katika nchi jirani na serikali kutumia fedha hii kuendeleza sekta kama vile za uchukuzi zitakazowaajiri wananchi zaidi. Mtaala wa elimu wa 884 ulichangia kwa kiasi kikubwa ukosefu wa ajira nchini. Mfumo huu haukuangazia kuwapa wanagezi mbinu za kutumia rasilimali katika mazingira yao ili kujiendeleza na kujitafutia ajira ila kukabili tu mapato. Mfumo huo pia haukuwazia kuwapa wanagezi umilisi wa ujasiriamali na stadi za kuwawezesha kujitegemea na kuyadhibiti maisha yao ya baadaye. Hivyo basi, hata wale waliohitimu katika viwango vya juu kielimu walikimbilia kuandikwa kazi za ofisi ambazo zilikuwa haba na kusalia bila ajira. Miundo misingi nayo inafaa kuimarishwa nchini. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano inafaa kuimarishwa kwa kuboresha barabara na hata reli zilizo nchini ili kufikia viwango vya kisasa na ubora. Hii itaweza kuhakikisha kuwa wananchi wanaoendeleza shughuli za biashara popote pale nchini watasafirisha bidhaa zao kwa urahisi na kuwafikia wateja wao kwa wakati unaofaa na hivyo kuongeza matija yao. Ni bayana kuwa kwa muda mrefu sasa maendeleo yanayowapa wananchi ajira huwa mjini tu. Maeneo ya mashinani nayo yanafaa kuendelezwa kwa kuanzisha viwanda na hata kujenga barabara bora. Hatua hii itapunguza msukumo wa vijana kukimbilia mijini kwa lengo la kutafuta kazi, kwani wataweza kuajiriwa kwa viwanda hivi na hivyo kupunguza tatizo la ukosefu wa kazi mijini. Aidha, sehemu zote za nchi zitakuwa sawa kimaendeleo na hivyo basi kutumia rasilimali ya nchi kwa njia endelevu zaidi. Hata hivyo, nafasi nyingi za kazi zinaweza kubuniwa kwa kuboresha usalama nchini. Usalama nchini unaweza kuwa njia mojawapo ya kuwavutia watalii na wawekezaji wa kigeni na hivyo basi wenyeji kupata kazi kwenye viwanda vya wawekezaji hao. Miongoni mwa hatua nyingi nyinginezo, mambo haya yanafaa kutekelezwa kikamilifu na washikadau wote kwenye sekta mbalimbali ili kuliangamiza donda sugu hili la ukosefu wa ajira nchini.
Swali la A, kwa maneno kati ya 60 hadi 70, fupisha aya tatu za kwanza. Kwa hivyo angalia hoja ya kwanza pale inapaswa kuwa kuna tatizo la ukosefu wa kazi. Kwa inapaswa kuwa hivyo. Una hiyo hoja. Kuna tatizo la ukosefu wa kazi. Iwapo una hiyo hoja ipigie mstari. Kuna tatizo la ukosefu wa kazi. Hoja ya pili, mwananchi ana jukumu la kuhakikisha kuwa nafasi nyingi za kazi zimebuniwa. Mwananchi ana jukumu la kuhakikisha kuwa nafasi nyingi za kazi zimebuniwa. Mwananchi ana jukumu la kuhakikisha kuwa nafasi nyingi za kazi zimebuniwa. Tatu, wananchi ambao hawana ajira wapewe mikopo na serikali kama mtaji. Hiyo ni ya tatu, iandike hapo. Wananchi ambao hawana ajira wapewe mikopo na serikali kama mtaji. Wananchi ambao hawana ajira wapewe mikopo na serikali kama mtaji. Nne, mikopo iwe ya riba ya chini. Mikopo iwe ya riba ya chini. Wananchi kupitia kwa mikopo waweze kufanya biashara. Hiyo ni hoja ya tano. Wananchi kupitia kwa mikopo waweze kufanya biashara. Wananchi kupitia kwa mikopo waweze kufanya biashara. Hoja ya sita, wajivumbulie riziki. Hoja ya sita, wajivumbulie riziki. Wajivumbulie riziki. Saba, waweze kuajiri wananchi wengine. Saba, waweze kuajiri wananchi wengine. Waweze kuajiri wananchi wengine. Mwisho, serikali iwekeze kwa viwanda. Serikali iwekeze kwa viwanda vinavyozalisha mali ili kuzua nafasi za kazi zaidi. Kwa hivyo serikali iwekeze kwa viwanda vinavyozalisha mali ili kuzua nafasi za kazi zaidi. Hivyo serikali izue nafasi za kazi zaidi. Je, una hoja zote sita na moja ya mtiririko? Angalia hapo una ngapi? Jitahidi, una ngapi hapo? Swali la pili, onyesha sababu zinazochangia ukosefu wa kazi nchini Na suluhu za tatizo hili kwa maneno kati ya 90 hadi 100. Kwanza kuna ukosefu wa mtaji. Kwa hivyo unaandika sababu inayochangia ukosefu wa kazi, kisha unaandika papo hapo nini suluhu la tatizo hilo. Kwa hivyo kuna ukosefu wa mtaji. Kwa hivyo suluhu ni serikali kutoa mikopo ya riba nchini. Ukosefu wa mtaji, alafu suluhu iwe ni serikali kutoa mikopo ya riba ya nchini. Serikali kutoa mikopo ya riba ya chini. Sababu ya ukosefu wa kazi ni uhaba wa viwanda. Uhaba wa viwanda. Uhaba wa viwanda. Serikali kuwekeza kwa viwanda vinavyozalisha mali. Uhaba wa viwanda. Serikali kuwekeza kwa viwanda vinavyozalisha mali. Uhaba wa viwanda, suluhu ni serikali kuwekeza kwa viwanda vinavyozalisha mali. Tatu, sababu nyingine ya ukosefu wa kazi ni miundo msingi hafifu. Miundo msingi hafifu. Miundo msingi hafifu. Suluhu ni barabara zote na reli kuboreshwa kwa viwango vya kisasa. Miundo msingi hafifu, barabara zote na reli kuboreshwa kwa viwango vya kisasa. Barabara zote na reli kuboreshwa kwa viwango vya sasa. Shida nyingine ni, sababu nyingine samahani, ni mtaala wa elimu usiotegemeka. Mtaala wa elimu usiotegemeka. Mtaala wa elimu usiotegemeka. Suluhu ni mtaala huu uboreshwe na ufunze wagezi stadi za ujasiriamali na mbinu za kuyaboresha maisha yao. Kwa hivyo mtaala uboreshwe. Mtaala uboreshwe. Hoja nyingine, sababu ya kukosa kazi ni kutelekezwa kimaendeleo. Kutelekezwa kimaendeleo katika maeneo ya mashambani. Kutelekezwa kimaendeleo katika maeneo ya mashambani. Kwa hivyo suluhu ni viwanda vijengwe sehemu za mashambani. Viwanda vijengwe sehemu ya mashambani pia. Viwanda vijengwe sehemu za mashambani pia. Shida nyingine ni ukosefu wa usalama nchini. Ukosefu wa usalama nchini. Kwa hivyo suluhu ni usalama uwepo ili kuwavutia watalii. Uwepo ili kuwavutia watalii na kuongeza zile nafasi za kazi. Je, una hoja hizo saba na moja ya mtiririko? Ulikuwa hivyo, kila hoja ulikuwa unapaswa kusema na suluhu. Angalia una ngapi na una alama ngapi.